Now, over 1,000 families have been displaced and properties worth millions destroyed at Blue Jay in Diani, Kwale County, after demolition of their houses. Now, the demolitions that started in the wee hours of Friday night follows a land dispute between squatters and a private developer who bought the land, which residents say was still on lease. The residents say a contingent of police officers and several bulldozers descended on their houses while they were asleep at 2 a.m. Affected families say they did not receive a formal notice or a court order.
Mimi nilinunua hapa kitambo nikiwa na miaka 2 tangu ninunua hapa. Tumekuja kuvunjiwa saa 9 za usiku. Hatukupewa notice, hatujui tuende wapi. Kwa hivyo Uhuru atusaidie, tuone mahali tutaweza kwenda. Tuna watoto, hatuna chochote, vitu vyote zimebondoka nyumba. Tuende wapi?
Kabla ya hii kulikuwa na korona, hatuna pesa. Baada ya korona shule zimefunguliwa, bado tunatafuta tafuta, tumepata tena hasara nyingine. Lakini all in all, hata kama ni mpangaji umemretisha nyumba, hauna right ya kumfukuza yule mpangaji hivyo tu. At least tungepewa notice hata kama ni ya court order kama ya wiki 2, wiki moja, tukajua tunajipanga. Lakini saa 8 usiku tinga hili, sisi tufanyeje?
Naomba tu, sijui ni serikali ama viongozi wale ambao wako hata hapa. Hii kanisa hii ni mali ambayo tumefanya kununua na pesa ya waumini. Tumeuziwa hapa, mwaka huu ni mwaka wa kwanza tangu tuje hapa, na tumeuziwa nusu milioni, hata tujui, hatujalipa hiyo nini, hiyo deni, na hiyo pesa tumefanya kukopeshwa. Sasa hata sijui tutaanza wapi.
Kuna watu wanaishi humu, kuna watu wamezaliwa humu, mpaka kuna kaburi zetu humu, kuna miti ambayo ni historical plants iko hapa, lakini zote zimekuwa demolished, zote nyumba zote zimekuwa demolished. Over na wametarget tu kama 57 acres ndio zenye zilikuwa zimekuwa developed, hizo zote ndio wamevunja. Makanisa, misikiti yote imevunjwa, iko chini as we talk right now. Kwa hivyo as we talk now, kuna kina mama vile mnaona watu wote hao wamejazana humu, hawajui usiku wa leo wanaenda kulala wapi. Watu wanakuwa wakifikiria school fees, lakini imeongezeka tena chakula, imeongezeka tena ugonjwa wa corona, imeongezeka tena nyumba, hakuna miji sasa.
Now, deeply rooted cultural practices such as early marriage and FGM.